Je, ushaifikiria kama kuna mtu anaweza kutoroka katika gereza ambalo liko katikati ya bahari, yani island, gereza ambalo limezungukwa na maji? So, kuna huyu mwamba ambaye anaitwa Frankie. Huyu jamaa alikuwa ni ametoroka katika kila gereza atakalopelekwa. So ndo serikali ikamua impeleke katika hilo gereza ambalo liko katikati ya bahari. So before tuanze unyama, ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kila movie nitakao post. So acha tuanze unyama. Asa hii movie inaanzia hapa ambayo ni mwaka 1960 ambapo tunapata mwamba fulani ambaye anaitwa Charles Morris, ati Charles Frank Morris. Sasa huyu mwamba ndo jamaa ambaye alikuwa ameshindikana kabisa, yaani ametoroka katika kila gereza ambalo ashawahi kupelekwa. So ndo akama ampelekwa kwenye ile gereza ambalo liko kwenye island na lina ulinzi wa hali ya juu, hakuna mtu ambaye ashawahi kutoroka. Jamaa after amefika huko, yani jamaa alifanywa usachi, yani jamaa alisachiwa vile hatari sana, maana watu wanamjua kabisa huyo jamaa sio poa kabisa. So hapa tunapata huyo jamaa fulani hapa anaitwa Litmus. Huyu jamaa yani hana rafiki, rafiki yake ni panya bana da. Alafu hapa kando kulikuwa na mwamba fulani ambaye anaitwa Wolf. Huyu jamaa ndo alikuwa anajulikana kabisa ni mchokozi, yani alafu jamaa yupenda kulawiti wenzake. So baada ya muda mwamba kama ameitwa na mkuu wa yale magereza akamwambia, dogo, usijaribu kutaka kutoroka, maana hapa kwenye hili gereza kuna ulinzi wa hali ya juu, na kama ukijaribu kutoroka utapigwa risasi ufe, na kama utafanikiwa kutoroka basi utakufa kifo kibaya baada ya kuzama kwenye maji. So please, wewe umehukumiwa kifungo cha miaka yako yote, so kwa hivyo tulia. So baada ya muda mwamba alipatana na kijana fulani ambaye anaitwa English. So after pale wamepiga story, jamaa ndo akawa ashapata rafiki. So tunatupa siku iliyofuata hapa tunapata jamaa wetu hapa Frank akiwa na yule English. Sasa alikuwa anamuuliza kuhusu kutoroka, lakini English alimwambia Frank kuwa watu wanahesabiwa mara 12 kwa siku, na ukijaribu kutoka basi utapigwa risasi, na kama utafanikiwa kutoka basi utakosa kwa kuenda na utakufa tu kwenye maji. Kwa hivyo tu bora tu utulie. Da, yani jamaa alishiwa power sana baada ya kuwa amesikia vile vitu. So siku iliyofuata Frank akiwa anatembea alivamiwa na yule jamaa ambaye anaitwa Wolf. So akapigana pale, lakini jamaa akampiga yule mwenzake Frank. Kuna polisi mmoja alikuwa anajaribu kutetea akakatwa. So baada ya kukatwa jamaa akashikwa akafungwa kwenye chumba cha siri ambacho ni cha mateso, lakini mwamba alikasirika sana yani, sababu alikuwa anajitetea. So baada ya kuwa ametolewa, jamaa akapatana na mwamba fulani ambaye anaitwa Charlie. Huyu mwamba alikuwa ni waizi wote kabla hajashikwa jamaa, lakini mwamba kumbe na ulishikwa ukaletwa huku, ndio pale wakawa wamesalimiana pale. Haya, so yule mkuu wa magereza alipokuwa anatembea, mara akapata michoro fulani ambayo ilikuwa ni michoro, mpaka akaona picha yake imechorwa, lakini jamaa hakupendezwa na huyu jamaa mwenye ambaye anachora. So jamaa akachukua ile michoro yote bana, akapeleka kwenye room yake. So mzee fulani ambaye alikuwa anachora ile michoro alikasirika kinoma noma. Sasa jamaa alikasirika, sasa michoro nimechora mimi, alafu wewe unachukua kayuzi ile alafu pesa upate yao. Yaani mwamba alikasirika kinoma noma. So baada ya muda huyu jamaa wetu Frank alikuwa amefuata polisi, ameenda kuwa yule mzee ambaye anachora ile mchoro ni mgonjwa, lakini akawa hataki kumsikiza bana. So yule mzee akachukua shoka akajikata kwenye vidole vyake. After amejikata jamaa wakadamchukua na wakampeleka hospitali ambayo inapatikana pale kwenye ile gereza. Frank alishangaa sana baada ya kuwa ameona hili gereza lina watu ambao ni machizi. So hapa akiwa ametulia kwenye kile kichumba chake, mara akaona yule anaitwaje huyo mnyama, ni msahau jina hapa, mende. Ile anachungulia akaona kama kuna kishimo, akajua basi hapa ndo mahali pa kutorokea. Mara akadaitwa na yule rafiki yake English ili wakapate chakula. So after fika huku akapata na wale mbogi yake ambao walikuwa wanafanya wizi pamoja. Mmoja anaitwa John, mmoja anaitwa Clarence. So wakaulizana kuhusu kutoroka, lakini wale ambao waliwaambia uongo bana, ile gereza lina ulinzi mkubwa alafu limezungukwa na bahari, so hata ukitoroka utaenda wapi? Maongezi yakawa yamekatikia pale. So baada ya muda hapa tunapata huyu polisi ambaye huwa anafanya rounds ile ya hesabu watu, akiwa amaliza kuhesabu watu. So kumbe mwamba alikuwa ameiba kichuma fulani hapa kwenye yule mkuu wa magereza. So akaanza kuangura ule ukuta ili auangushe, maana dua ile gereza ni la kitambo alafu liko kwenye maji, so ule ukuta unapasuka haraka. So baada ya muda tunapatana na huyu bidada hapa ambaye ni mke wa huyu Charles ambaye alikuwa amekuja ongea na baba na huyu mume wake kumwambia kuwa mamake basi ni mgonjwa na amezidiwa na amesema anataka kumuona mara ya mwisho kabla hajakufa, maana madaktari wamesema hana maisha marefu sasa, maana ugonjwa umekuwa mkubwa. So yule Charles akamwambia, mwana, kama mnataka kutoroka, mimi niko kwenye hilo Plan ili nikamwone mamangu mara mwisho. So ndo ule mchongo wa kutoroka kwa umeanzia hapa. So mwamba akasema kutoroka bana, sisi tumetoroka kwenye magereza mengi, itakuwa rahisi najua, lakini kwenye kipengele ni hapa amba tutatokaje kwenye yale maji, yani kwenye ile bahari. Hapo ndo kwenye kipengele, tutavukaje bana bahari lote, alafu sisi hatujui gereza lenyewe liko nchi gani. Wakaongea, lakini mwamba akamwambia mimi nina plan, nataka kama mtu utafanikiwa kupata marenko hotel, magambut, maflota waiba waka kwenye room yako. So after pale mmeiba vitu kama tutakuwa tumevipata, nitawapatia plan ya kufuata after hapo. Baadaye mwamba akiwa anaendelea kazi yake ya kutumbua ule ukuta kwa juhudi zake zote, kwa bahati mbaya bana akajiumiza mkono. So akajua basi kama nimejiumiza mkono hapa, natakiwa nitafute kitu ambacho kitakuwa strong zaidi kushinda kaka kanel kata. Haya, siku iliyofuata pale wamba akawa wampatana pale, bado wanapanga kuhusu ile mission. Ndio jamaa akasema basi mimi nilikuwa nataka tool nyingine ambayo itakuwa imenisaidia. Walipokuwa wanaongea, akafikiria kweli hiki kijiko. So after ameiba kile kijiko akamshtua yule mtu ambaye anasimamia pale, akamwambia basi kijiko changu ni kichafu, nataka kijiko chingine kisafi ili niendelee kula. Akaenda kuchukua kijiko chingine, lakini kile kimoja bana jamaa hakukirogesha bana, akabidi akawa ndo ashakiiba bana. Cheki hapa, jamaa kakiweka kwa mfuko unyama. So jamaa bana akaendelea na ile kazi yake. Baadaye jioni akaendelea kutumbua ukuta pale bana bila kukata tamaa bana. Haya, kazi iliendelea, lakini alipokuwa anaendelea, mara mkuu wa magereza yule ambaye anafanya kazi ya kuhesabu watu kando anakuja, jamaa akaziba haraka, alafu akaruka kwenye kitanda akalala. Yule jamaa kuja kufika, jamaa anasoma kitabu. Jamaa mjanja kweli. So baada pale mwamba hakukata tamaa, akawa bado anaendelea tu kutumbua ule ukuta, maana anajua hii gereza ilikuwa ni bahari na ukuta bana umezeeka, ni wa kitambo. So wakawa wanatembea siku iliyofuata hapa, mwamba akawa anatafuta kitu chingine strong mbali na kile kijiko, ndo akawa ashapata kachuma fulani aka. So mwamba akabidi akawa ashakaiba bana. So mwamba akafanya juhudi zake akakaiba kale kachuma, alafu akakaficha chini ya kiatu. So baadaye after kuwa ametumia kale kachuma akawa ashafanikiwa kung'oa ile kama fence pale ya kwenye kale ka tunnel. Sasa wamba hapa wakawa wamepanga kuwa kwa sasa mission ambayo imebaki ni kutafuta nywele za watu ambao wamejinyoa na udongo ili watengeneze masura feki ambao kama watakuwa wametoroka waache masura ya kuconfuse wale ma security ili waone kama wamelala, lakini hao wakawa wametoroka. So kila mmoja akapewa kazi yake, wachukue kalamu, wachukue udongo. Wakaendelea kutengeneza yale masura. Yule jamaa ambaye alikuwa ni artist ambaye ni best yake huyu Frank hapa ndio akapewa kazi ya kutengeneza yale masura. So baada ya muda akawa amefanikiwa kutengeneza yale masura, mwamba akatengeneza ka tunnel kama kale kadirisha. So usiku mmoja jamaa akajichenga akaenda paka kwenye kile kitanda, alafu afika kule ndani akaona kuna kama dirisha fulani ilikuwa huko upande wa juu, lakini ni gumu haliwezi funguka. So ile akiwa yuko zake kule, huyu askari akashapita, lakini akaona ile jidoli pale akadhani ah, jamaa shalala, mpuzi kweli. So wakapatana tena siku iliyofuata hapa, ndo mwamba akawaambia kila kitu chenye kilitokea. So siku iliyofuata wakatoka yeye na mwenzake wakaenda, jamaa akamshikilia mwenzake ili afike pale juu. After amemshikilia jaribu kufungua ile dudude, lakini ndo alifunguke. So hapo tunatupwa baadaye, siku iliyofuata hapa jamaa akaona kama kafeni, akasema ehe, kale lazima tukaibe. Jamaa akaiba kale kafeni, alafu wakajichenga nako. So baadaye wamba wakatoka wakaenda mpaka kwenye pale mahali ambao waliona kale kadirisha, alafu wakaanza kukakata. Wale wamba walisikia kelele, lakini wakaziignore, wakasema labda ni meli zapita huko, lakini huku kumbe hawajui wamba ndo plan lao basi ndo linaendelea pale. Wamba wakafanikiwa kupakata pale, alafu wakawa ndo washarudi tena kwenye gereza. Sasa hapa misheni ilikuwa ya ambaye mbaki tu ni kutoroka, maana kila kitu walikuwa wamekikamilisha. Sasa hapa tunapatana na Mbogi ikiwa yote kamili. Sasa walikuwa wanapanga siku na masaa ambao wanafaa kutoroka, na wakasema masaa ambao wanafaa watoroke ni masaa ya usiku, leo usiku. Lakini kuna yule mkuu wa magereza alikuwa ni anawashuku kabisa, maana watu wote hao wanajulikana kabisa walikuwa ni waizi na wametoroka kwenye magereza tofauti tofauti, na sasa wanaonekana ni mabeste sana, wanakaa karibu karibu. Sasa mkuu wa magereza alitafuta polisi fulani ambaye ni mwana chini yake, akamwambia ajaribu Kumbadilishia yule Frank gereza, maana huyu jamaa anaonekana kama anataka kutoroka, maana mimi simuamini siku hizi. Ilipofika usiku ndo tunaona kwamba akiwa sasa ndo wanatoroka, lakini yule Charles ambaye mamake ni mgonjwa, jamaa vile alikuwa na hamu ya kutoroka, lakini akawa muoga. Sasa akawa ashajichenga wale watatu, Frank, Morris na ile jina yake limenitoka kidogo. Sasa yeye akiwa mbadilisha mawazo tena anataka kurukia pale mahali pakawa ni parefu. Hapo polisi wakawa mkuja wanaangalia, wapata na yale madoli kwamba ndo wakawa washafika yale maflota ambayo walikuwa walisema wayatafute, ndo jamaa walipofika huku kwenye bahari hapa wakayatumia kutengeneza kama jiflota fulani ambao ndo waliyatumia kuvuka, na jamaa ndo wakawa washatoroka bana. Da, yani kuna watu wameshindikana katika hii dunia bana. So ilipofika asubuhi, wale polisi walipokuwa wangoja waamsha watu ili wakafanya kazi, wakapata na madoli bana. So kukaitwa kila kikosi ambacho chajulikana ni hatari kule Amerika, Navy Seal, SWAT, wana nini wote, ili watafuta wale wamba bahari bana. Kulikuwa na mameli, ndege angani, lakini hawakuwapata mpaka hao tukashangaa, hawa watu kama wamefanikiwa kuvuka hapa, basi ni wanyama kabisa. So watu walitafutwa bana kila sehemu mpaka kwa wamekata tamaa, na ikapelekea ile kesi yao kutupiliwa mbali, maana walikuwa hajulikani kama wako hai ama wamekufa. Na baada ya kama miezi miwili baadaye, ile gereza ambalo lilikuwa linaaminika likafungwa na watu wakawa wanafungwa katika magereza tu ya kawaida. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu nyama, na imani umekufurahisha na umeupenda. Ningependa uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu kama hivi nitakapoviposti. Mimi naitwa Zoro TZ. Goodbye, tupatane katika movies zitakazofuata.